Sanaa ya mziki au kazi ya mziki inazidi kukua sana katika nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kote. Kama unavyofahamu, Diamond Platnumz amefanya watu wengi waamini kwamba mziki unaweza kumwajiri mtu na akapata maisha endapo mtu huyo atakapokuwa yupo makini, lakini pia anaipenda kazi hiyo. Mziki ni kitu ambacho kinatumika kuunganisha watu wengi kwa pamoja duniani kote, haijalishi kama hamtaelewana kwa lugha ama mmetoka maeneo tofauti tofauti. Mziki una lugha yake ambayo inagusa moyo, inagusa akili, lakini pia ina uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu. Sasa nataka nikutajie vitu ambavyo msanii anatakiwa havifanye ili aweze kukua kimziki, ili kipaji chake kiweze kukua na aweze kung'aa kutokana na kile kitu ambacho anakifanya kwenye mziki huo. Mwanamziki unatakiwa ufahamu ya kwamba unatakiwa kujua jinsi ya kupiga chombo chochote kile cha aina yoyote ile ya mziki. Inaweza ikawa ni gitaa, piano, ngoma au chombo chochote kile cha mziki, ili siku ambayo atakuwa yuko mbele ya kadamnasi na akionyesha kipaji chake aweze hata kufurahisha watu kwa kupiga chombo na kuwashawishi watu ya kwamba mziki anaofahamu. Kwa hiyo kufahamu jinsi ya kupiga chombo chochote cha mziki ni muhimu kwenye career yako ya mziki. Kitu kingine ni itakuwa ni fresh kama utaenda shule ya mziki na kusoma mziki kidogo. Uweze kusoma theory za mziki ili pale ambapo utakuwa unatengeneza mziki wako ama nyimbo yako, basi uweze kujua melody, uweze kujua scales, uweze kujua chords za mziki na uweze kutengeneza kitu ambacho ni cha kipekee na chenye utofauti. Kwa hiyo shule ni muhimu, elimu ya mziki ni muhimu, hivyo pata elimu ya mziki ikuwezeshe zaidi. Kingine unatakiwa ufanye mazoezi mara kwa mara, imba mara kwa mara ili uweze kukaa kwenye ile mistari ambayo ni ya ufanisi zaidi, lakini pia kazi yako iweze kukukaa kichwani na usisahau mara kwa mara. Unatakiwa usikilize miziki ya aina mbalimbali tofauti tofauti ili uweze kujua radha na jinsi watu wanavyotengeneza mziki kutoka sehemu tofauti tofauti. Utajifunza jinsi ya kuchanganya ubunifu na uweze kujifunza kutoka kwa wakubwa au watu waliokutangulia kimziki na jinsi wao wanavyotengeneza mziki wao. Itakusaidia kwenye maarifa lakini pia kwenye elimu ya mziki. Kitu kingine ni tengeneza mziki pamoja na wasanii wengine ama wanamziki wengine. Jaribu kucollaborate nao uweze kujifunza jinsi ya kutengeneza mziki na watu tofauti tofauti. Kama unavyofahamu, mziki ni kazi ambayo inakulazimu uweze kutengeneza kitu ambacho kitawavutia wasikilizaji. Hivyo ukichanganya kazi zako na kazi za mtu mwingine na kutengeneza kitu kikali, unaweza pia ukapata mashabiki wa huyo mtu wakapenda pia kipaji chako kupitia mtu ambaye utakuwa umefanya naye kazi. Kwa hiyo kucollaborate na wasanii wengine ni muhimu pia. Kitu kingine cha umuhimu ni kujifunza kuomba ushauri kutoka kwa watu ambao wamekuzunguka, yani mashabiki zako, watu ambao wanakusikiliza, watu ambao wanakusaidia kutengeneza kipaji chako na watu ambao unafanya nao kazi. Utakapoomba ushauri lakini pia maoni, una uwezo wa kujua ni kitu gani upunguze, ni kitu gani ukirekebishe, ili safari yako ya mziki iweze kuwa na matumaini. Kama msanii wa mziki, unatakiwa ufahamu ya kwamba kutangaza kazi zako ni kitu ambacho ni cha umuhimu sana kwenye career yako ya mziki. Utakapokuwa unatangaza mziki wako kwa watu tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti, itakupa wewe njia rahisi ya kukutana na watu ambao wana uwezo wa kukusupport ama kukushika mkono na kukufikisha sehemu ambayo hukutarajia kufika. Hivyo, na kama unavyofahamu, tupo kwenye dunia ya teknolojia, hivyo tumia teknolojia, yani mitandao ya kijamii, utandawazi, uweza kuisambaza kazi zako, uweze kupata wasikilizaji tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali. Hizo ni moja kati ya njia ambazo msanii bora anatakiwa kuzifata, kuzifanya, lakini pia kuzishikilia ili aweze kukuza kipaji chake na kazi yake ya sanaa ya mziki. Hii ni PMTV, usisahau kusubscribe, kulike, kufollow na kushare ili uweze kuwa kwanza kupata habari za michezo, burudani na maisha kutoka nje na ndani ya Tanzania.